Wikendi njema mtazamaji wa runinga Ngoma ya Kivu, karibu kupokea habari mnamo lugha bora tukufu la Swahili, na tuweze kuanza na habari hizi. Kijana mmoja anayejulikana kwa jina la Gilles, mkahaji wa kijiji cha Mudusa mnamo tarafa la Kabare, ameonekana kuondolewa maisha na bandia waliojipenyeza mnamo maskani yake usiku wa hii tarehe kuweza kutafuta vya kuiba. Marehemu alionekana kufariki hapo hapo kama tulivyojulishwa na wanamemba wa kutetea haki za binadamu upande huo wa Mudusa.
Kutokana na mwanamemba wa muungano wa kutetea haki za binadamu wa mahali aliyetujuza habari hii, anabaini ya kwamba bandia hao walijiingiza mnamo nyumba ya marehemu kwa kutaka kuiba, walimfyatulia risasi na kufariki hapo hapo. Fidela Alfajiri anajulisha kwamba mwingine alionekana kushikwa na jeshi la taifa. Tujulishe kwamba kijiji cha Mudusa ni mojawapo ya nafasi ambapo usalama mdogo unaripotiwa sana mnamo tarafa la Kabare, ikiwa kushambulia watu, uporaji wa kiolela, na ndiyo maana wakahaji wanapobana mwizi wanajilipizia kisasi. Hawa wanaalika viongozi watumie nidhamu safi kwa kuweza kuboresha usalama upande wa Mudusa na waongeze idadi ya jeshi, sababu wanaweza wakasaidia kumaliza usalama mdogo ambao unakuwa kama kila leo ukiripotiwa mnamo tarafa la Kabare, hasa zaidi barabara Bukavu Essence, Chirundu Mushweshwe hadi Walungu.
Habari zingine ni kwamba mnamo kikao cha mawaziri kilichoendeshwa Ijumaa mkoani Kivu ya Kusini, hususan mjini Bukavu, serikali imesema kwamba itaendelea kutekeleza swala la kupiganisha ujenzi wa kiolela mnamo nafasi zisizokuwa sahihi kwa ajili ya ujenzi, ila serikali imeongeza wataendelea kufuatilia wote wanaokuwa wakiharibu mazingira. Hatua hiyo imetoka mnamo kikao hicho cha mawaziri. Mkoani Kivu ya Kusini, wagonjwa wanaogonjwa kichwa wanakuwa sasa idadi ya 35,240. Idadi hiyo imetolewa naye waziri jimboni Kivu ya Kusini wa afya hajulikanaye kwa jina la Masine Kinenwa wakati wa mahojiano na wapashaji habari mjini Bukavu. Mengi tutagundua mnamo interview iliyoshikwa naye mwenzetu Achiza Katera.
Ni kweli orodha yao inaongezeka. Ukiona mwaka wa 2020 ni ya kwamba kwa jimbo letu la Sud Kivu tulikuwa na watu 45,248, lakini kwa hii semestre tu kuanzia mwezi ya kwanza mpaka mwezi ya sita tumeshakuwa na wagonjwa 35,240. Ni ya kwamba imeshazidi kuliko ya mwaka jana. Kwa hiyo ni lazima kila watu wakipata mgonjwa, ni kweli inaletwa na hizi shida nyingi ambazo tunazo kwa jimbo letu, kama vile nsandi, kama vile mvua ikileta mporomoko ya manyumba. Ni ya kwamba hiyo yote inaleta hizi shida ambazo tunazo, watu hawapate chakula, hiyo yote inaleta hiyo shida ya hiyo magonjwa. Lakini tukipata mgonjwa wa vile, tunakuwa na vituo ambavyo vinahitaji kushughulika, na tunaomba kila dispensaire au kila centre de sante, kwa kuwa watumishi wa hapo wameshafundishwa, wale wa vituo wote wameshafundishwa, lakini tunakuwa na vituo ambavyo viko vya reference, na katika vituo vya reference tunakuwa na Sozame hapa Karale Bukavu, tunakuwa kwa hospitali kubwa ya Panzi na hospitali provinciale ya hapa Bukavu.
Kazi za pamoja zimeendeshwa kuondoa uchafu mnamo mfereji unaoachanisha Avenue Pajeco na sehemu ya Uhuru. Kazi hizo zimeendeshwa na wanamemba wa miungano ya maendeleo mnamo kata Ndendere ikisimamiwa naye kiongozi wa kata Ndendere Albert Migabo Nyagaza hii weekend majira ya asubuhi.
Wakiwa na vifaa vya kazi za pamoja mkononi, wakisaidiana na wavunja noti pamoja na madereva wa bajaji ili kutoa mfano bora, walionekana wakitoa uchafu huo mnamo mfereji unaoachanisha Avenue Pajeco na sehemu ya Uhuru hadi kunako jela kuu mjini Bukavu. Lengo ni moja, kufungua mifereji ili maji ya mvua yawe napata njia, isiendelee kubaki eneo hilo.
Nafasi hiyo, Albert Migabo Nyagaza amealika wakaaji waendelee kuweka vizuri uchafu, wasiwe na utupa kiolela, ili mji wa Bukavu uendelee kubaki safi.
Arrêté ya gouverneur inatuomba kama kila siku ya posho tunapashwa kuwa mahali fulani mkate yetu ya Ndendere kusudi tuweze kufanya kazi ya usafi. Na ile arrêté inasema vizuri, iko na article 53 na inaonyesha kama watu wafanye salongo, na isipokuwa fanya salongo, usipofanya loi article yake ya 50 inaonyesha montant yenye kila mtu mwenye akufanya salongo anaweza lipa, ambayo inaenda ku 100,000 francs, 100,000 francs mpaka ku 1 million, 1 million de francs. Na unaona kama ile inatuonyesha kama tunapaswa kufanya salongo kusudi tukinge na magonjwa na kusudi kila kitu iende mzuri mukata yetu na mu province yetu na mu commune na hata vile yetu ya Bukavu. Wale wenzetu ba mamoto walitusaidia watu wapine, mliona namna gani walitusaidia leo, na wenzetu wote ambao watu wengi walikuwa hapa na walitusaidia.
Na watu walikuwa na ngoja gari ya ikulu ya meya wa jiji la Bukavu iweze kupita kuchukua uchafu huo. Albert Migabo Nyagaza anajulisha kwamba kazi hizo zitakuwa zikiendelea mnamo kona nyingi za jiji la Bukavu.
Tupige jicho upande wa Kitutu ambapo ugonjwa wa kipindupindu unaendelea kuripotiwa eneo hilo na watu wanaendelea kupata shida, sababu wengi wanajulisha kwamba chanzo ni ukosefu wa maji safi. Mnamo mahojiano na wapashaji habari, ambaye ni waziri jimboni Kivu ya Kusini wa afya ajulikanaye kwa jina la Masine Kinenwa, anabaini ya kwamba kuna watu 6 wamebahatika kupona, lakini kwa bahati mbaya watu 13 tayari wamepoteza maisha. Yuko mbele ya kamera yake ya Chiza Katera.
Kipindupindu kimetokea katika zone de sante ya Kitutu tangia tarehe 12 mwezi ya 7. Lakini Kitutu haikuwa milieu ambayo ilikuwa na ile ugonjwa tangia mbele, imeshtuka tu, na hiyo imetokana na maji ambayo watu walikuwa wanatumia. Kwa leo kunakuwa watu 199 ndio wameshakamatwa tangia hiyo tarehe 12 mwezi ya 7 mwaka huu hadi leo ni watu 199 ndio wameshapata ile ugonjwa na watu 13 ndio wamefariki. Lakini hiyo ni ya kwamba government ya Sud Kivu inaifuatilia. Kwa leo tuna watu 6 ambao wako kwa centre de traitement ya kolera. Katika wale watu 6 kuna watoto watatu na wakubwa watatu nao. Lakini tumetia vituo 25 ambako maji, wakati watu wanashota maji wanatia dawa ili ile kipindupindu ishuke. Ni ya kwamba government ina intervenir à travers division provinciale ya santé na à travers zone de santé, na tumeomba kwa wafadhili watusaidie, kama MSF anatumika pule, OMS inatumika, UNICEF à travers AIDS inatumika na Croix Rouge Nationale.
La ziada tuna mtazamaji wa runinga Ngoma ya Kivu, ni kwa habari hiyo ya afya tunakuwa tukihitimisha matangazo Swahili kwenye runinga. Tunashukuru chumba chote cha ufundi, upande wa kamera tumesaidiwa na Yachiza Katera pamoja na Benjamin, na upande wa kutoa nembo tumesaidiwa naye Jamari Shokano, na wao waliyetutega sikio na kututazama. Mungu akubariki. Alamsiki.